Kenya imegeuzwa na kuwa taifa la vituko, taifa linaloongozwa katika misingi ya kikabila, siasa za chuki na kujuana. Taifa la kuongeza majeneza kupitia mtutu wa bunduki. Taifa lililo na viongozi walio na mfumo wa kutafuta umaarufu wakati nchi inateketea. Mfumo wa kuwabeba Wakenya kabla ya kuwatupa na kuwaacha katika matatizo yao ya kila siku. Kihistoria ni taifa ambalo mnyonge hana lake, kuanzia mauaji ya Hola, Bula Karatasi, Malkamari, Bagala, Elwak, Mathare, Mathira na Isiolo miongoni mwa mengine, ambapo hadi kufikia sasa hakuna mmoja kati ya waathiriwa aliwahi kusikizwa au hata kupata haki yake kutoka kwa serikali.
Jamani, tunateseka mpaka lini? Kama ni Raila wamekaa vizuri na Kibaki wanasalimiana, mnatuona sisi tunateseka na watoto. Jamani, tulikuja huku tukiwa wazima, sasa imekuwa ni mambo imezidi. Tufanye nini? Mungu wetu atukumbuke, lakini wana Kenya pia mkumbuke wana Kenya jinsi wanavyopata shida na watoto.
Ninapotazama picha hizi za mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2008, uchungu unanijaa moyoni ninapowaona Wakenya wapenda amani wakigeukiana na kuwa makachinja kutokana na siasa za chuki zinazoenezwa na wanasiasa wetu. Mwaka uliopita taarifa za Wakenya kujihami kwa lengo la kulipiza kisasi ifikiapo mwaka wa 2012 ziligonga vichwa vya habari, huku hali ya wahaka ikitanda miongoni mwa Wakenya. Baada ya kupata taarifa hizi, tuliamua kufanya uchunguzi wetu na kuwasiliana na kila Mkenya mpenda amani aliye na taarifa zozote kuhusu njama hizi, pamoja na kubaini wahusika wakuu na mahala ambapo silaha zinanunuliwa na kufichwa. Kwanza tulianza kwa kubaini maeneo ngome yaliyotajwa katika uchunguzi wetu, maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, kuanzia Naivasha, Nakuru, Molo, Timboroa, Burnt Forest, Eldoret, Mlima Elgon na Kipipiri. Baada ya kukamilisha uchunguzi wetu, tuliamua kufunga safari na kuelekea katika maeneo hayo kubaini iwapo madai hayo yalikuwa ya kweli. Kituo chetu cha kwanza kilikuwa ni katika kanisa la Kiambaa, mahala ambapo watu wengi waliuawa kinyama baada ya kanisa walimokuwa ndani kuteketezwa. Lilikuwa kanisa la Kiambaa, lakini sasa limegeuzwa na kuwa kaburi ya zaidi ya watu 35 waliouawa kinyama katika ghasia za baada ya uchaguzi. Na sasa hali ya wasiwasi na taharuki inazidi kutanda, huku kukiwa na hofu ya kwamba iwapo serikali ya Kenya haitachukua hatua za kisheria, basi huenda wengi wakauawa ifikiapo mwaka wa 2012. Hapa tulikutana na familia za waathiriwa wakizuru kaburi hili kukumbuka jamaa zao walioangamizwa katika ghasia za baada ya uchaguzi na ambao hadi kufikia sasa hawajaelezwa chochote wala kufidiwa na serikali licha ya kuwaripoti waliohusika. Mama huyu haamini macho yake kila mara anapotazama ng'ambo ya pili ya barabara, mahala ambapo jamaa anayekisiwa kumuua mtoto wake anaishi, wakati ambapo malaika mtoto wake amelazwa futi 6 ardhini, huku aliyeyatenda hayo akitembea raha mustarehe. Tabia hii ya serikali kutowashughulikia na kuwajali ndiyo sasa inazidi kuchangia uhasama mkubwa, huku Kiwa na madai ya kila jamii kujihami kwa silaha hatari.
Ikiwa serikali haitaweza kunichunga, mimi nitatafuta njia yangu ya kujichunga, nisije nikavamiwa na maadui waue pengine watoto wangu tena, waibe vitu vyangu na kuchoma mali yangu jinsi walivyonifanyia.
There are people who have illegal armories in their compounds, top government security officers, retired police officers and security officers, retired military officers, and politicians are encouraging them by raising funds.
Ng'ambo ya pili ni Mama Yusila Cherono. Sura yake iliyogubikwa na huzuni inaashiria mengi aliyoyapitia mjini Naivasha. Yeye amelemazwa baada ya kuvamiwa mjini Naivasha na watu wanaodaiwa kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi. Kati ya marafiki zake, yeye pekee ndiye aliyefanikiwa kuepuka kifo baada ya kupata kichapo na kuachwa akiwa hali mahututi, wakidhani amekufa.
Nikasikia mmoja akisema ni akwire, so anamaanisha amekufa. Juu najua Kikuyu, juu nimekaa huko for 12 years. So nikajua wakisema hivyo amemaanisha wamekufa, wataenda. Nikasema wacha nikufe tu vile wamesema wamekufa, nikufe until nipate mwenye atanisaidia.
Yusila bado ana uchungu mwingi wa yale yaliyomkumba na sasa hana mbele wala nyuma, ila kutegemea misaada kutoka kwa majirani zake, kando na kuhofia mengi mabaya zaidi kujiri kutokana na uzembe wa serikali.
Serikali ndio wanachangia hii vita itarudi. Serikali kama hawataki kuunganisha watu, ndio hiyo peace wanataka ikuje. Sababu kama serikali anakawa watu, wanakawa wanafidia wale, na sisi wengine tunawachwa nje. Na watu hapa chini, huku chini wanataka tuungane, tuungane ndio. Lakini kama wale wanafidiwa na mimi sijafidiwa na wanataka tuungane, tutashikana namna gani kama yule anapewa chakula na furahi, yule anasomeshewa mtoto yake, yangu wako nyumbani, hata yangu wako nyumbani, si ati ameenda shule.
Mtoto wake wa kipekee na aliye katika kidato cha tatu amefukuzwa shuleni kwa kukosa karo. Yeye hawezi kuajiriwa kando na kushindwa kulipa gharama ya hospitali.
Sina home, sina shamba. Nilikuwa najitetea niangalie maisha yangu, nijinunulie mahali, lakini sasa I'm useless the way mmeniona.
Je, ni kweli kuwa jamii mbili tofauti zinajihami? Kutafuta ukweli wa mambo, tulikutana na jamaa huyu aliyewahi kuhudumu katika serikali na aliye na taarifa za hata viongozi wakuu serikalini kuhusika na ununuzi wa silaha hizo nchini Uganda na Mlima Elgon kwa lengo la kutayarisha jamii zao, miongoni mwao afisa mmoja mkuu wa utawala. Mashahidi waliotumiwa kununua na kusafirisha silaha pamoja na ziara yetu nchini Uganda, mahala ambapo fedha za kununua silaha zinadaiwa kuchangishwa na wanasiasa pamoja na wafanyabiashara maarufu nchini.
Bei hapo iko namna gani?
Okay, nataka kujua kwanza bei ya pistol AK47 na G3. Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Muhammed Ali hapo kesho katika sehemu ya pili ya makala haya, Demokrasia ya Kijambazi. Nikupe dondoo kamili ya jinsi ambavyo baadhi ya maafisa fulani wa usalama wanadaiwa kuhusika na shughuli hiyo, pamoja na juhudi zetu za kuwasaka vijana waliopewa silaha haramu kuzua vurugu itimiapo mwaka wa 2012. Muhammed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.